Ambaye leo amerejea tena Tanga kuomba kura. Lowassa ameahidi kuwa akichaguliwa atarudia upya mchakato uliotumika kubadili matumizi ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya kuboresha bandari ya Tanga, badala yake zikahamishiwa kutengeneza bandari mpya ya Bagamoyo. Katika hotuba yake kwenye viwanja vya Indian Ocean, Lowassa anaahidi serikali yake kuleta neema kwa wakazi wa Tanga itakapoingia madarakani, zaidi akilenga bandari ya Tanga na kufufua viwanda.
Tatizo kubwa la Tanga halina ajira. Tatizo hili linatokana kwamba viwanda vilivyokuwepo vyote vimekufa na vimefilisiwa. Hakuna bandari, haina kazi. Lakini hivi karibuni zimetolewa hela nyingi sana kupeleka bandari ya Bagamoyo. Mimi nasikitika, kwa maoni yangu pesa zile zingeletwa Tanga kufufua bandari ya Tanga ni mamilioni ya pesa yangeletwa, kila mtu wa Tanga angepata kazi. Sasa zimepelekwa Bagamoyo, sijui kwa vigezo gani, lakini serikali yangu ikiingia madarakani nitaangalia uwezekano wa kufuta mkataba huo, pesa hizo zije hapa Tanga.
Vile vile Lowassa amerudia tena kauli yake kulionya jeshi la polisi kunyanyasa vijana wa bodaboda kwa kuwapiga mabomu ambao wamekuwa wakishiriki katika msafara wake.
Masikitiko yangu, bodaboda wamesumbuliwa sana na askari polisi. Wakati tunaanza kampeni hizi nilieleza kwamba tutakuwa shwari, wastaarabu, hamna fujo. Tumekuwa waungwana. Lakini jeshi la polisi hawajawa waungwana. Wamenyang'anya bodaboda pikipiki zao, wamewazuia barabarani, mambo ambayo sio lazima hata kidogo. Napenda kuwatahadharisha tena polisi, mchezo wanaofanya sio mzuri, na utaratibu huo utawapeleka ICC kule The Hague. Tutawashtaki katika mahakama za kimataifa. Na waonya waache vijana hao wafanye kazi zao.
Wananchi katika mkutano huo wanatoa maoni kuhusu mada iliyozua mjadala mkali, ni umbali gani wakae baada ya kumaliza kupiga kura.
Sisi hapa kura tutalinda, tutapiga kura zetu. Tukimaliza kupiga kura tutakaa umbali wa mita 200. Umeona? Swala ambalo kwamba sisi tutafanya vurugu hakuna, tutahamasishana vijana tuje tupige kura na tutakaa pembeni, tutalinda kura zetu. Hakuna vurugu ambayo itatokea. Tumejipanga na kuna fulana zetu pia tumeprint kwamba piga kura, linda kura. Kwa hiyo hatuna mpango wa kufanya vurugu, hatuna mpango na vurugu ya aina yoyote.
Wakina mama wenzangu wote, wito nilokuwa nao zidi yao, ninachowashauri wakapige kura, wao warudi nyumbani wapumzike, lakini kwa kina baba na vijana wote wakae gado kusubiri kura mpaka kieleweke. Huyu adui CCM atoke madarakani, tumechoka.
Lakini ile mita 200 kukaa itakuwa inazuia nini kwa watu kupiga kura au kwa matokeo? Ni haki yetu kukaa, baada ya kupiga kura tukae mita 200 tunasubiri matokeo.